Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 67 mpaka ya 79. Tusikilize somo lenyewe. Na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewaajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake, kama alivyosema tangu mwanzo kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia, ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu, uwapo waliomwapia Ibrahim baba yetu, ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na kwa haki mbele zake siku zetu zote. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wake wokovu kwa kusamehewa dhambi zao, kwa njia ya rehema za Mungu wetu, ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia, kuwaangaza wakaao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Neno la Bwana. Wapendwa, kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji kulisababisha wimbo mwingine maarufu ndani ya Agano Jipya, wimbo unaojulikana kwa jina la Benedictus, atukuzwe Bwana. Zakaria baada ya kuzaliwa Yohane na baada ya ulimi wake kufunguliwa, hakuweza kueleza furaha yake ila kwa maneno ya kumshukuru Mungu na kufanya utabiri juu ya mtoto wake kwa wimbo. Alimshukuru Mungu kwa niaba ya wote waliokuwa wanamngojea mkombozi, kama Mungu alivyoahidi kwa vinywa vya manabii. Aliona kuwa kuzaliwa kwa huyu mwanae ndio ulikuwa mwanzo wa utekelezaji wa ahadi hizo, na anamuita mtoto wake nabii. Bila shaka alijua kuwa nabii ni mtumishi wa Mungu, mtu ambaye anabeba ujumbe wa Mungu, na ni mtu hodari, jasiri, ambaye haogopi kuwajulisha wahusika ujumbe wa Mungu. Kwa kusema hivyo juu ya mtoto wake, Bila shaka atamwezesha afikie hayo kwa malezi yake. Kisha kumshukuru Mungu kiasi hicho, bila shaka hawezi kuwa kizuizi kwa mipango ya Mungu. Mzee Zakaria ametuachia mfano wa kupokea baraka au zawadi kutoka kwa Mungu. Ni kwa kumshukuru na kuwezesha zawadi hiyo ifikie lengo lake. Kwa unabii juu ya mtoto wake Yohane, watu watawekwa kwenye njia ya kumjua Mungu alivyo, yaani kuwa yeye ni upendo, na kwa upendo wake anawahurumia watu dhambi zao. Hivyo watawekwa katika hali ya utakatifu utakaowawezesha watu kumwabudu inavyostahili. Anasema kumwabudu pasipo hofu, kwa utakatifu na haki. Zakaria kwa kutekeleza mapenzi ya Bwana, kwa kumwita mtoto jina aliloambiwa na malaika, mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yohane. Luka sura ya kwanza aya ya 13. Alipata ufunuo wa pekee uliomwezesha kuona kuwa Mungu ataanzia kwa Yohana kutekeleza mpango wake wa wokovu. Nawe ndugu yangu, zishike amri za Mungu na utawezeshwa kuelewa mapenzi ya Mungu kwako siku kwa siku, na utaimarika katika ukweli na imani. Tusimame imara katika imani. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.